Hatuwezi kuvumilia watendaji wazembe ndani ya chama hiki. Hatuwezi kuvumilia watendaji ambao, ikiwa Rais Samia mwenyewe anathamini ziara hizi na anatoa maelekezo muda wote, semeni, waambieni wananchi, tatueni kero hizi za wananchi. Haiwezekani we mtendaji wa kijiji ni nani hata ushindwe kuweko hapa saizi? Una kazi gani kubwa ushindwe kuja kutoa ufafanuzi wa changamoto na kero za wananchi? Sasa tunataka kujua utekelezaji wa ilani. Tumeambiwa hapa kuna malalamiko ya nani, mwenyekiti amejibu, lakini mimi swala langu linakuja, shida ni vipimo, shida ni bei ya ununuzi. Hebu niambieni, mnacholalamikia ni vipimo ama ni bei ya ununuzi? Sasa mtendaji yeye alitakiwa awepo hapa atujibu nini kinachoendelea, sio mwenyekiti wa halmashauri. Mtendaji yeye si ndio control hapa? Sasa haiwezekani na hatuwezi kukubali kuwa na watendaji wa namna hii kabisa kabisa, hatuwezi kukubali. Nilisema asubuhi kuna watu wanafikiria kwamba uongozi huu wa Rais Samia tunaweza tukarudi nyuma hatua 10, lakini nataka niwaambie katika jambo ambalo chini ya uongozi wa Rais Samia hatuwezi kurudi nyuma ni juu ya suala la kuguswa na changamoto za Watanzania. Sawa kabisa. Hatuwezi kurudi nyuma kabisa kabisa. Sasa hapa tutatolea mfano watendaji hawa ambao sisi tunakuja kukagua ilani, wao hawapo, tutawatolea mfano kwa nchi nzima. Hiki ni chama dola, hiki ni chama kinachotawala, lazima heshima yake iwepo. Lakini hiki ndiko chama ambacho kimechukua mkataba na wananchi, kweli si kweli?